Kwambia pia kwenye Tochi leo tutakuwa na watu wawili tofauti, au tuseme wasanii wawili tofauti. Shelala atakuja baadaye, lakini kwanza tumwangalie kwenye Alhamis tunaitaga Central kama zamani kwa sababu ya TBT. Kwa hiyo leo tutakuwa na Belle 9, nyota wa muziki wa kizazi kipya kutokea mkoani Morogoro, ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye muziki huo toka kitambo, long time. 2023 Belle 9 amekuja kivingine na leo hii tupo naye hapa Kitivoni kupitia Tochi ya Central. Ila kabla ya kumuita hapa kupiga naye story, tukapate makala hii hapa fupi ya kwenye Tochi ya Central.
Asali ya muziki mtamu.
Penzi nililopata kwako nilifurahi sana, furaha yangu kwako. Kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, kama niko paradise, niko paradise. Amerudi, najuta yote nilotenda baby, amerudi, najuta yote nilofanya kwako, amerudi, najuta yote nilotenda baby.
Moja kati ya ngoma ambazo ziliendelea kumweka juu Belle 9 kwenye chati za muziki wa kizazi kipya ni ile ya Masogange. Anasema upo mbali na Masogange, njoo utulize mtima wangu.
Upo mbali na Masogange, njoo utulize mtima wangu. Upo mbali na Masogange, njoo utulize mtima wangu. Mapenzi yanotesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanotesa moyo we, njoo nipoze roho. Mapenzi yanotesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanotesa moyo we, njoo nipoze roho.
Belle 9 ni mtoto wa pili kuzaliwa kwenye familia yao. Huwa anakata keki na kuzima mishumaa kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kila ifikapo tarehe 9 mwezi wa 9. Elimu yake ya shule ya msingi aliipata kunako shule ya msingi Chamwino, ambapo alihitimu hadi darasa la 7, lakini mambo ya muziki yalimfanya kushindwa kumaliza elimu ya kidato cha 4. Kila jambo linapoanza huwa linaanza na changamoto zake. Safari ya muziki wa Belle 9 nayo imekabiliwa na changamoto kibao, lakini wanasema jogoo hata akigoma kuwika lazima kutapambazuka tu. Sumu ya Penzi ni mojawapo ya ngoma ambazo zilimtambulisha Belle 9 kwenye umma wa wapenda burudani wa Tanzania. Safari ikaanza hapo.
Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sumu ya penzi ukishailamba, hata kwa maziwa huwezi kupona. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu na sita. Wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe ulishatoroka. Sio kwamba mimi nakukataa, ila moyo wangu na sita. Wazazi wangu watanishangaa, nyumbani wewe ulishatoroka.
Mwaka 2023 ndio mwaka unaanza na Belle kama miongoni mwa miti yenye thamani kubwa inayotegemewa kuleta matunda matamu, anatazamwa kuja na mambo mazuri kwenye tasnia ya muziki wa kizazi kipya. Tayari tunasikia kwenye spika za vyombo vya habari kuna burudani mpya ya Belle 9 imetoka. Je, huu ndio mwanzo mpya wa Belle 9 kurudi kwa kasi kwenye tasnia? Mabibi na mabwana, wakati tunaendelea kuwakumbusha wadaiwa wetu watulipe chetu then tusepe, Belle 9 huyu hapa kitivoni.
Whoa, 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 whoa. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah. Uko mbali na Masogange, njoo utulize mtima wangu. Uko mbali na Masogange, ah. Uko mbali na Masogange, njoo utulize mtima wangu. Uko mbali na Masogange, yeah. Miaka mingi imepita baby, ila mi sijakuona. Miaka mingi imekatika ma, ila mi sijakuona. Kile kidonda changu cha mapenzi moyoni bado kijapona. Nitapata fadhali mi endapo we nikikuona. Kama warembo mi nawaona wengi, tabia zao naona noma. Najaribu shinda vishawishi nisije mi kukupa ngoma. Bado nakupenda wewe, wapi ulipokwenda mami, bado nakupenda wewe. Ndo maana nakuimbia popote uliposikia baby, rudi nyumbani, nakuimbia popote uliposikia mami, tuishi kama zamani we. Mapenzi yanautesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanautesa moyo we, yeah. Mapenzi yanautesa moyo we, mapenzi yanaumiza moyo we, mapenzi yanatesa moyoni, yeah. Hey, nilipe whoa, oh, whoa. Hey, yalipondolea nikaenda kwa Amina, nilipokolea nikazama mazima, waloyafanya yawe hapo watu wakaamua yavunjike watu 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 watu. Penzi likiwa tunda wanaleta Brenda, penzi letu matunda wameleta Brenda. Kuchwa kutwa vikao, maneno pilipili, 50 ni zao, sisi tushike mbili. Mama shika bomba, kuna kona kona. Mama shika bomba, kuna kona kona. Watu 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 watu. Umepiga simu kibao yeye hajashika, blutiki mbili zimeitika, bize koni wanamlambisha, namba yako imesubirishwa,
Mwenzi ukaputa kitambo nang'ang'ana wewe, hata meseji za bando naisinie. Baba ita press ukalilie watu. Kucha kutwa vikao, maneno ya pilipili, 50 ni zao, sisi tushike mbili. Mama shika bomba, kuna kona kona. Mama shika bomba, kuna kona kona. Watu, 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 watu.
Njoo. Njoo hapa.
Watu watu.
Njoo, njoo kaka. Kwanza kuna muda alikuwa tunacheka humu, kulikuwa hakuna sauti. Alikuwa anaimba yeye peke yake. Baby alikuwa ananiringishia akasema, naimbiwa, naimbiwa. Nikamwambia hawezi kuniimbia mimi nyimbo za mapenzi, mimi mama yake. Huyu mwanangu huyu yani long time kitambo. Hii watu ni
Muda mrefu sana.
Yes.
mpya.
Yeah, watu ni mpya, imetoka tarehe 1.
Ulinitumia tarehe 25 Novemba au ilikuwa ni teaser?
Ilikuwa audio.
Oh, aha, video ndo imetoka juzi.
Yeah. Tarehe 1.
Okay.
Aha, ambao ulinitumia lini?
Wanakuona kwenye TV, tushazoea.
Ah, okay.
Watu wakionekana tu kwenye TV, ndugu na jamaa na marafiki na majirani wanapigia simu na kuona kwenye TV.
Sure.
Jumatatu ukanitumia sasa ndo hiyo Jumapili ukanitumia, ilikuwa ndo tarehe 1 Jumapili ya kwenye YouTube sasa link.
Yeah, man. Aha, yeah. Ndo ilikuwa inatoka rasmi hapo.
Okay.
Yeah.
Nimeona kuna utofauti sana eh.
Hongera sana.
Nashukuru sana, asante.
Hongera sana.
Ina utofauti sana. Happy New Year by the way.
Happy New Year.
Karibu sana Central.
Happy New Year.
Karibu sana Central.
Yeah, asante sana, nashukuru.
Nice.
Utofauti wa hii watu na nyimbo zako nyingine ni kubwa sana. Hii ni nini?
Ni kweli.
Hii iko kama mchiriku, sio mchiriku? Kuna kama ile ya kubounce fulani.
Kama trap hivi.
Trap, yeah, it's like
Yeah.
Yes, something,
trap, yes.
Sure.
but lakini ina mchiriku fulani.
Ina karumba pia na kamchiriku ndani yake.
Yes.
Nini ni hii ni style mpya?
Yeah. Hii style ni style ambayo ni kama tunaweza kusema ni trap rumba. Kwa sababu kwenye hiyo swing nzima tunahesabu hizo swing mbili, ya trap na ya rumba.
Aha.
Kwa sababu mwanzo kuna guitar, that's why tuna count rumba.
Okay.
Lakini trap kwa sababu ya kicks ambazo zimepigwa. Hivyo.
I say nice kwa sababu ni very creative. Umetisha sana.
Nashukuru, asante.
Sawa.
Nyimbo zako sana ni, na again tunauliza hili swali, nilikuwa nafikiri hatutaibeba
Message.
Yeah.
kwenye mwaka 2023. Nyimbo zako nyingi ni mtu ameachwa, ya kuza kulialia.
Yeah, sure. Ni kweli.
Kwa nini hiyo imekutokea sana au unaona tunavutia mashabiki wako sana? Kwa sababu pia hata watu unajua ile umeniacha kwenye blue tick mbili, umeona sijui na nini na nini na nini, message yani hujibu, simu inanisubirisha.
Yeah.
Yani aha.
Yeah, man. Mimi nilitoka mwaka 2008 na wimbo unaitwa Sumu ya Penzi.
Yes. Yes.
Ulikuwa umeelezea maumivu makubwa sana ya mapenzi. Umri wangu na experience haikuwa kubwa, lakini kwa muda wote ambao nimekuwa kwenye biashara ya muziki nimefanya miziki mingi ambayo ni ya love song, ya kupendwa, ya kutaka, ya kutendwa.
Yes.
Nikiandika mziki wa kuonyesha kama natendwa, watu wanakuwa interested sana. Kuna wimbo unaitwa Umefanana Naye, pia niliongelea hicho kitu. Kwa hiyo naona comment nyingi za watu wanapenda mimi nikielezea hayo mapenzi kama ya kutendwa hivyo. Kwa hiyo hiyo nikaona sio kitu kibaya, kila wakati nakuwa nikifanya nyimbo kadhaa natafuta wimbo wa hivyo. Yes, kwa hiyo hiyo ndo the reason.
Na unajiandikia nyimbo zako?
Of course naandika mwenyewe kila kitu.
Na unaandika kwenye experience ambayo imekutokea, umetendwa mara ngapi na umeshai kutendwa na ukaandikia wimbo?
Kutendwa imetokea, siwezi sema sijawahi kwa sababu nimewahi kudate mara kadhaa, lakini sijawahi kuexpress feelings zangu kwenye muziki, especially kwenye kutendwa. Sijawahi kukutana na moment ambayo imewahi kunigusa katika level ya kusema let me go to the studio, yani haijawahi kuhusisha, kwa sababu mimi wakati naanza muziki sikuwahi kuwa na experience kubwa sana ya mahusiano.
Okay.
Kwa hiyo sio kitu ambacho niliwahi kukipa sana nafasi yangu.
Ulikuwa mdogo sana.
Lakini pia haikuchukua muda mrefu sana kwenye mahusiano yangu ambayo yalikuwa serious, nikaoa. Yes, kwa hiyo I'm good. Niko vizuri, ups and downs zinatokea kwenye family, lakini sijawahi kumention chochote.
Ulijisikiaje wewe kuweza
Sorry.
kutengeneza brand ya mtu Kwa kupitia wimbo wako, naongelea Masogange, kwa sababu mpaka lile jina akabandikwa likawa ndo jina lake, hata kwenye brand yake ikawa inafahamika kama Masogange, lakini ilikuwa ndo video vixen wa kwanza kabisa kuweza kujibrand kwa kutumia jina la msanii, la nyimbo ya msanii.
Yeah. Okay. Yeah. Pata jina la wimbo, yeah, sure.
Wewe ulijisikiaje kwa wewe ndo a part of, au wewe ndo behind the scenes wa kuweza kumpush kumtoa?
Yeah.
Na kuna wangapi ambao wanajua kwamba ni wimbo ndo lianza alafu ndio jina likafuatilia, sio?
Wengi wanajua, sababu wimbo unajulikana.
Yeah, for sure. Huwezi amini, wakati tunautengeneza wimbo, wakati tunafanya hiyo music video, sikuwa na feel chochote.
Okay.
Unajua the moment inatokea una hit, pressure ni kubwa, kwa hiyo kuwa kwenye ile feeling sio rahisi sana, lakini time after time nikaanza kuona ile legacy inavyokuwepo na watu wanavyo wakikuona, wanavyo recognize kama hivyo.
Yes.
Kwa hiyo baadaye ndo nikaja kufeel kwamba okay, kwa hiyo Agnes Masogange, kwa hiyo ikabaki Masogange pale.
Kabisa.
Ni kitu ambacho haikuwa plan. Nadhani ni baraka tu za Mwenyezi Mungu kusema kwamba hiki kitu kiwe na ukubwa huo, na yeye pia nadhani passion yake ambavyo alijitoa kwenye wimbo kufanya kwa moyo wote, na uwezi amini kipindi kile hatukuwa tunalipa sana vizuri, lakini ile passion ambavyo alijitoa, basi matokeo yakawa makubwa kiasi hicho.
Yeah.
Mwenyezi Mungu amrehemu.
Ulikuwa
Amen.
Yeah.
na mahusiano naye mazuri?
Of course, mahusiano yalikuwa vizuri. Yeah, tulikuwa vizuri.
Au ulienda kwenye msiba na nini?
Yeah, of course, yeah, I was there, nilikuwepo.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mmojawapo ya wasanii ambao ni wachache sana wa R&B kwa wanaume, ukiwapo wewe, Steve wa R&B, Ben Pol, Barnaba na kadhalika.
Yeah. Yeah.
Mimi nadhani kwa sababu ulianza hiyo 2008, nani Jinako alikuwa hajaingia Jiwarawara.
Yeah, sure.
I am certain kuwa wewe ungeweza kuwa the king of hooks, king wa chorus.
Yeah.
Kwa sababu wakati ule ulipotoka wasanii wengi sana walikuwa wanakutafuta kuimba chorus zao.
Ni kweli, ni kweli, nakumbuka.
Nakumbuka. Alafu ukaja ukapotea. Ukapotea kimya.
Yes.
Ulipopotea akaibuka Jinako kwenye nyimbo za Weusi, kwa sababu alitoka nao kama kundi.
Yeah.
Lakini he took over the game kwenye king wa hooks.
Ndio.
Wewe by the time unarudi, yeye amesha take over, alafu ameweka ana mikono mingi kaa pweza, kaeka moto, yani kashikilia hivi, yani
Na ulipotelea wapi kwanza?
Yeah.
kashikilia hivi. Kwa hiyo hajatoa nafasi kabisa.
Ni kweli.
Unahisi unaweza ukarudi ile nafasi yako ambayo ulikuwa nayo kule?
Kwanza ulipotelea wapi alafu ukawa unaweza kurudi?
Na never do anyways.
Baby ananichosha.
Nilikuwa naomba nianze na hii. Mimi ni mtu ambaye sio mara zote nakuwa tu studio, mara nyingine nakuwa na vitu vingine.
Okay. All right.
Kwa hiyo pia kuwa kwenye spotlight na kutokuwa ni ndo weather yenyewe ya kazi yetu.
Yeah.
Huwezi kuwa pale 24/7. Hata kama kuna mtu anakuwepo, kuna nguvu nyingi sana natumia kuweza kuwepo hapo, effort kibao, we know that.
Sawa sawa.
Sio rahisi sana ku maintain tu kuendelea kuwepo kila siku. Ya, kwa hiyo ni sio kwa bahati mbaya ndo mchezo wenyewe unavyokwenda. Mara nyingine tunakuwepo, mara nyingine unakuwa out kidogo, inakuwa hivyo. About that, hiyo issue za chorus na nini, inatokea mara nyingine unakuwa sio mwepesi sana kufanya kazi ya kila mtu. Unajua hatuwezi kufanya kazi na kila msanii, hata kama unahitajika kiasi gani.
Sawa sawa.
Muda mwingine unatamani ku break kidogo, ili hata kama unafanya comeback kama hivyo, unajua okay, wanafanya hizi piano, mimi nafanya hii hapa trap rumba.
Sawa sawa. Okay.
Hata kama mtu anakutumia beat kali, production nzuri, investment ya maana, sio kila collab ni ya kufanya, kwa sababu the more unaendelea kusikika, ku maintain inakuwa kazi zaidi kuliko labda watu hata wakikumiss kidogo.
Sawa. Okay.
Yeah.
Swali langu la mwisho ni hili hapa.
Yeah.
Umesema kuna mambo mengine ambayo unafanya ambayo ni nje ya spotlight au nje ya muziki.
Yeah, sure.
Unaweza kutueleza mambo gani nyingine unafanya? Na una familia, una mke, hongera, na watoto?
Of course. Yeah.
Wanakuangalia sasa hivi, tuna uwasalimie mwishoni.
Of course ananiangalia. I know you're watching my son boss Aaron Amani, my wife. Nawapenda wote.
Sawa.
Mashallah.
Inafahamika, okay.
Sawa.
Mara nyingine ni family business na tunajaribu kujifunza baadhi ya vitu nje ya muziki. Tuna marafiki ambao wanafanya vitu corporate, sio muhimu sana kuvi address, lakini tuna kupitia brand zetu tunatamani kufanya vitu vikubwa. Kwa hiyo mara nyingine tunakuwa tunafanya kama research, tunaweza tusionekane mjini au tusionekane kwenye spotlight, lakini maisha yanaendelea.
Yes.
Still tuna record, still tuna dream kubwa za kuweza kufanya vitu vikubwa kwenye industry yetu, lakini pia mtaani ambako tayari wana expect kwa muda ambao nipo, wana expect vitu zaidi ambavyo tunafanya. Sio kila siku tuwe kwenye muziki, tunafikiria biashara kubwa za kuweza kuwatoa hata wenzetu ambao wako mtaani, watoto ambao hawajiwezi, Wa mama ambao wanatamani kupata support, wanatamani kuona sisi tunanyosha mkono wetu kusupport kwenye movement zao. Yes, kwa hiyo plani ni nyingi, vitu ni vikubwa tunafikiria.
Sawa.
Sio mwongeaji mzuri sana, lakini natamani watu waone tu siku moja vup tuko hapo tunafanya vitu kwa ajili ya jamii.
Sawa sawa.
Yeah.
Message yako kwa Watanzania ukizingatia kwa ni mwanzoni mwa mwaka.
Kwanza nashukuru kwa mapokezi. Wimbo wangu umetoka muda mrefu, audio hakukuwa na tension yoyote, lakini music video imeleta tension kubwa.
Safi.
Nafurahi pia kuwa hapa, nilitamani muda mrefu, tumehasa sana na producer, lakini sasa niko hapa. Kwa hiyo shukrani kubwa sana kwa wadau kuweza kupokea. Pia mwaka huu kutakuwa na project ambazo ni back to back. Nadhani watu wa expect vitu vizuri na vikubwa zaidi kwa mwaka huu 23.
Asante sana Belle 9, wasalimie
Alright, asante sana.
Nashukuru.
sana home Morogoro.
Yeah.
Najua tumekutoa kutoka kule, tumekuburuza.
Huwezi amini niko hapa na kila siku nawaambia, lakini sio mtu ambaye nakuwa sana kwenye hizo spotlights.
I know.
Mimi naishi hapa hapa Dar es Salaam with my family na kila kitu.
Yes.
Morogoro nyumbani na kwenda kwa sababu mama yuko pale, marafiki pamoja na ndugu, lakini niko hapa.
Salimie sana.
Kwa hiyo next time ikitokea chochote, on time I'll be here.
Hata wewe pia ukiwa na chochote anytime.
Ndio. Yeah, asante sana.
Wewe mwana familia miaka na miaka.
You know?
Haya, asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana.
Haya, poa.